Akamguza, akamtoa katika kijiji cha Bethsaida, akampeleka kando ya kijiji. Na Yesu akachukua matope akaweka kwa macho ya huyu mtu, akamwambia huyu mtu, unaona nini? Mtu akasema, ninaona watu wanatembea kama miti. Tumpige Yesu makofi. Mguzo wa kwanza kwa kipofu, kipofu anaona watu wanatembea kama miti. Yesu akasema, okay, sawa, wacha tena twende round 2. Round 2 Yesu pia akamgusa. Yesu akamgusa, akamwambia unaona nini? Akasema naona sasa kila kitu sawa sawa. Kuna watu wengine ambao wako hapa wameguzwa mara ya kwanza, lakini wanaona watu wanatembea kama nini? Miti. Sasa wanangoja mguzo wa pili wa Yesu ndio waweze kuona watu. Na Yesu akamwambia, sasa enenda nyumbani na usiambie mtu yeyote. Amen. Kuna mambo makubwa ambayo Yesu akikutendea hata una nafasi ya kuambia watu, kwa sababu unapata mshangao. Ni mimi kweli? Nimebadilika, nimekuwa kiumbe kipya. Ndiyo, Yesu anaweza kubadilisha, akutoe kwa kiwango kile ambacho watu wameshangaa na akupeleke juu. Yesu ana uwezo. Mungu anashusha wengine na Mungu anainua wengine. Labda siku ya leo ni siku yako ya kushushwa kama huwezi kusikia neno, ama leo ni siku yako ya kuinuliwa na mkono wa Mungu. Sema haleluya! Wewe uko hapa kwa sababu Mungu anakupenda. Uko hapa kwa sababu roho yako imeshikana na Mungu, na sasa roho yako inahitaji muguzo ambao utakubadilisha na utakuwa tena wa ulimwengu, utakuwa wa mbinguni. Yesu alisema, nimekuja na wale ambao umewapa, umenipa katika ulimwengu, wote wapo. Yesu alipokuja ulimwengu akasema, si kuja kuombea ulimwengu, nimekuja kuombea wale ambao wamo ndani ya ulimwengu ambao ni wako. Bwana sifiwe. Uhesabie kwa wale ambao Yesu amekuja kuwatetea. Nikisoma katika kitabu ambacho niko nacho saa hii hapa, tukienda katika kitabu cha Ecclesiastes ambacho ni Mhubiri 2 mstari wa 24 unasema hivi: hakuna kitu bora anachoweza kufanya mtu zaidi ya kula na kunywa na kuridhika katika kazi yake. Hili nalo pia ninaona latokana na mkono wa Mungu. Amen. Huyu anasema hata kula na kunywa na uridhike kwa kazi ya mikono yako ni jambo ambalo linatokana na Mungu. Huwezi kulifanya kivyako. Hata mimi nahubiri hapa, labda wengine nafikiria ni rahisi kuhubiri vile nahubiri. Ndio wengine wanataka kukata makanisa wahubiri vile bishop anahubiri. Unaweza kuona ni rahisi, lakini kwa sababu ya upako wa Mungu amenipa, nanyi mnanisikiza. Si ati nina nguvu, hapana. Mungu amewaguza, amewaambia msikilize, kuna neno langu nataka kukupa ambalo labda kwa miaka unalijua, lakini leo utafunuliwa. Amen. Kwa hivyo ulikuwa unajua Mungu ndiye anakubali unakunywa, Mungu ndiye anakubali unakula, Mungu ndiye anakubali unaridhika, unatosheka. Kwa sababu binadamu tumeumbwa kwa njia ya kwamba hatupewe nini hutosheki. Upewe hii utosheki, upewe hii utosheki. Na kama wewe ni mtu wa kupewa hata kidogo, na roho yako inasema asante, unatosheka kwa sababu Mungu amefanya wewe utosheke. Na kama Mungu hajafanya wewe utosheke, hatupewe nini, hata ulie nguo namna gani, hutatosheka. Nanzalo, unasikia? Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Unatosheka kwa sababu mkono wa Mungu umekuwezesha ufanye nini? Utosheke. Na kama mkono wa Mungu haujakuguza, hatupewe.